Hali ya elimu nchini kwetu inasikitisha na ni hatari kwa usalama na uhai wa taifa letu. Tathmini na tafiti nyingi duniani zimethibitisha elimu bora ni ile inayoweza kumsaidia raia kukabiliana na changamoto ili kujenga taifa imara na salama zaidi. Usalama wa nchi huimarika zaidi raia wake wanapoweza kukabiliana na mahitaji ya wakati na jamii husika. Taifa letu limejenga mfumo wa elimu ambayo haikidhi dira na mahitaji ya nchi. Tunahitaji kujenga taifa la viwanda, lakini hatuna wataalamu wa sayansi. Dira ya nchi haifungamani na mkakati wa elimu. Wale wanaofeli ndio huandaliwa kufundisha katika elimu ya msingi na sekondari, na wale wanaomaliza chuo kikuu wenye ufaulu mzuri wa daraja la kwanza kwa maana ya first class ndio wanaobaki kufundisha vyuo vikuu. Hili ni jambo la hatari sana, kwani kamati inaona sawa na kujenga msingi wa nyumba mbovu na kumalizia na paa zuri. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya ubora wa elimu kuanzia mwaka 2005 umekuwa ukishuka kwa kiwango cha kutisha. Huu ni ukweli usiosemwa sana na ambao kama taifa lazima tuukubali. Toka mwaka 61 mpaka leo tumekuwa tukiangalia quantity na sio quality ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ualimu umekuwa ni fani isiyo na thamani. Umefika wakati sasa kama taifa kuamua ualimu na elimu vipewe thamani yake kwa kutambua kwamba ualimu sio chaka la watu waliofeli na wala sio kazi ya wito, bali ni kazi kama ilivyo taaluma nyingine inayotakiwa kuheshimika, kuthaminika kwa kujenga mfumo wa kutambua na kuboresha mazingira ya kazi na watoa elimu.